Lakini kama angejipambania angekuwa producer basi vile vile director. Fred angeleta mapinduzi makubwa sana. Na sehemu nilishaitwa kwenda kufanya kazi, nikaambiwa bwana huyu Baga da huyu mkorofi huyu bwana. Nani kasema mtu fulani, mtu aliyosema siwezi kumtaja, ni mkubwa kabisa kwenye industry. Asilimia mabrother wengi wanakuwa wana matabaka.
Ndio.
Unaelewa vizuri, wana watoto wao hao, na hao wana watoto wao hao, na wana watoto wao wao. Kwa hii sanaa wanaitenga sanaa ya kweli. Unajua Fred ni bonge la mwigizaji ilikuwa eh?
Mm.
Kwa hiyo akiona huyu wa moto anajua anakupiga wapi ili akunyong'onyeshe.
Okay.
Kwa hiyo mimi ile script ilikuwa Kiingereza, mimi nikiongea kwenye Kiingereza nakuwa makwamo. Unaelewa?
Mm.
Stand by action kama kueleza Mbulu akasikia Baga maneno ya Kiswahili tunaweza kwa nini, nikamwambia yeye, nika Google pale maneno ya Kiswahili yote. Ongea Kiswahili, achana na swala la Kiingereza.
Mm.
Fred akasema hapana Mbulu, hamna kitu kama hicho. Huyo ongea Kiingereza. Umeelewa sio vizuri? Sina sifa hizo. Mimi ukiniangalia sina sura, sina muonekano, mfupi, sina hela na ubaili wa hela au kutoa, sababu sina hela, siwezi kukupa hela mimi sina hela. Mimi ukiona mwanamke na date naye, yaani ukikuta kabisa Baga na date na yule mwanamke, mchunguze kama ana akili timamu.
Mm. Karibu kwenye kumbukizi ya mpendwa wetu Fred Kiluswa. Bado tunaendelea kuzungumza na mastaa mbalimbali wa filamu na tamthilia za hapa nchini Tanzania, na sasa hii leo tunaye nguli wa sanaa ya maigizo upande wa tamthilia na filamu, Bwana Jose Mteme almaarufu Baga. Ulitamba sana na jina la Baga mpaka watu wote wakakamata ili jina likawa kama lako la kuasisiwa. Karibu katika studio zetu.
Shukrani sana.
Ndio, mambo vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu sana.
Amani, mbona kinyonge?
Amani sana. Hamna, sio kinyonge.
Eh?
Hamna, kawaida tu, unajua yani wanasema kazi na umri, unauzidi kukua na unazidi kuwa na fikra, mawazo yakiwa mengi, unakuwa mdogo unafikiria yule, unajua hivyo yani vitu kama hivyo.
Eh. Okay. Lakini nikikuona naona kama bado barobaro tu brother. Eh? Unakimbizana na watoto wa vipi?
Mimi mtu, yani mimi ni mkubwa of course. Mkubwa kwa kumaanisha sio mkubwa mzee hivyo age go, ila tu ni mkubwa, nishatoka kwenye uvulana huko.
Mm.
Yeah.
Okay, karibu. Karibu sana na leo tupo hapa kwa ajili ya kumzungumzia mpendwa wetu aliyetangulia mbele za haki. Sasa inakaribia kwenda kutimiza mwaka mmoja tokea alale kwenye mavumbi, Bwana Fred Kiluswa. Wewe ni miongoni mwa watu ambaye umefanya naye kazi takriban 3, 4, 5, 6 hivi, na hakika kabisa kutakuwa na mambo mengi ambayo wewe unayafahamu kupitia yeye mlivyokuwa mnaishi huko kulikoni sisi watazamaji. Hebu sasa tunataka twende kumdadavua hatua kwa hatua, tuone kile ambacho hatukijui wewe utujuze, na kile ambacho tunakijua kwa makosa basi wewe uturekebishe. Karibu Baga, mara ya kwanza kabisa unakutana na marehemu Fredi, ilikuwaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, maana tukiwa mpaka tunapumua kama hivi sio kwa nguvu zetu, kwa nguvu zake yeye, na mwenzetu alitangulia, sio kama kapenda, Mungu kampenda zaidi.
Ndio.
Bwana Fred Kiluswa mimi binafsi alikuwa sio rafiki yangu before, kabla ya alikuwa sio rafiki yangu.
Mm. Mm.
Means kwa sababu sisi ni wasanii, zinatukutanisha ni kazi, tunakutana kwenye kazi au kwenye magenge ya vikao vya kazi.
Mm.
Kwa hiyo tukaendaenda Fredi nafikiri kama mwaka, sio kama sio mwaka jana, mwaka juzi kitu kama hicho, ndo akaja kuwa rafiki yangu yani. Namaanisha alikuwa sio rafiki yangu, alikuwa mshikaji tu bana, Baga unajua, kwa sababu yeye alikuwa mcheshi sana.
Ndio.
Kwa hiyo akaja kuwa rafiki yangu na nafikiri kwenye Rukoma. Yaani urafiki wa mimi Fred ulianza kwenye Rukoma.
Okay.
Unaona eh? Kuna kipindi mpaka Johari aliongea kitu kimoja, alisemaga kwamba alikuwa anamwambia Fred, wewe na Baga mbona mmekuwa mna ukaribu sana? Yaani mbona mmekuwa kama marafiki sana? Unajua ila kwa sababu ya kazi.
Mm.
Unaona eh? Nilipofika Rukoma wakati tunashuti Lawama, Fred nakumbuka yeye alikuwa anafanya mara mbili, yani alikuwa na, kwa sababu yeye alikuwa mjanja mjanja. Unajua Fred mtafutaji sana riziki eh?
Mm. Mm.
Anajua kutafuta riziki.
Alichukua kwa sababu tulipoingia msimu wa pili watu tunashuti Lawama, nakumbuka alikuwa yeye ni mtu wa mwendelezo, continue ndio nasema Kiingereza, alishika nafasi hiyo.
Yeah, continuity. Mm.
Alafu pia alikuwa anaigiza. Alafu kitu kingine sio alikuwa sio assistant director, sio alikuwa nani. Alikuwa na vyeo kama vitatu hivi.
Okay.
Kwa hiyo kuna nakumbuka memory yake kubwa of course katika urafiki wangu hapo tunavyoanza, kwa sababu Lukoma wakati tunafanya kazi Johari anakuwa serious sana, tofauti akiwa nje. Anakuwa serious, mkali, mkorofi, kwa sababu muda anataka muda kazi ufanyaje iishe, sawa.
Yeah. Mm.
Na katika msimu wa pili wakati tunakuja kurekodi, nikaambiwa bana, nikaambiwa continuity nani bana, continuity Fred. Sababu mara ya kwanza msimu, yani msimu wa kwanza alikuwa Poea yupo kwenye continuity.
Mm.
Nikasema kwa nini Fred, mbona Fred si anaigiza pia, afu kuna kitu kingine anafanya ambaye Baga akang'ang'ania afanye, kwa sababu yeye mzoefu, ngoja tumwache afanye, anakimbiza fresh.
Mm.
Kwa wakati tunashoot, sasa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Ndio.
Wakati tuna rekodi, Madam Johari ilikuwa kidogo ipo hai, kichwa chake kipo hai, kwa sababu anatakiwa tushuti hapa tumalize maeneo ya Sinza, tukashuti amini ilikuwa Mbweni sio Goba huko, yani ilikuwa no Madare.
Mm.
Kwa hiyo wakati tunatoka kwenda kushuti scene za Madare, mimi nilimgusia madam. Madam akanacheka, Johari bwana, bwana tumemaliza sana sana, Mungu wewe, tukomalize hizo huko. Nikamwambia ila jamaa unakumbuka kuna kitu nataka niongee, kitu gani? Kwanza no, nilimwambia Fred, ujue umezingua, ujue continue tumezingua. Mimi nguo nilovaa kwenye scene za ndani nje nimeonekana nimevaa nguo nyingine na kati scene hiyo hiyo. Fred anamtuna anasema, unasemaje? Baga njoo njoo njoo, kanishika mkono, niache Fred kanivuta njoo. Baga niambie mwenyewe, nielekeze vizuri, nijue nalisawazisha vipi hilo kosa. Nikamwambia unalisawazishaje hilo kosa? Na kati ushafanya.
Eh,
Bana Johari namjua atanifukusha kazi, atamwambia chifu mimi nitafukuzwa kazi.
eh,
Baga niambie ndugu yangu. Akawa hawezi amini, kawa mdogo. Yaani tokea hapo tuanza kushuti kwa asubuhi mpaka mchana, kawa mdogo, mdogo kabisa.
eh,
Johari mpaka Fred niangalie nguvu, anaangalia kitu bado yupo mdogo.
eh,
Sasa mimi wakati tunaenda kushuti sasa, tunaenda kushuti amini Goba, si wapi ni Madare.
eh. Mm.
Nikamwambia jamani, samahani Johari. Mimi kuna kitu naona kama baadaye mtanilaumu mimi hakipo sawa. Kitu gani Baga tena? Nikamwambia bana continuity ipo sawa. Fred akaniminya hivi. Yaani siongee kwa sababu tulikaa naye kwenye gari, yani mwenyewe Baga hilo swala ungenifikishia mimi ndo Madam Johari, wewe usitaki kwa Fred, natoa hela zangu na kulipa. Sikulipi. Unanilipa. Sikupi hela yako nini? Kwani iko na continuity yangu hivi? Akaanza kufoka.
Eh,
Kufoka basi Johari yule Fred kakaa kama mdogo. Lakini tutaenda kuangalia, mimi nitagharamia hata hela yangu nirudie usini.
eh,
Mimi nikamwambia bana nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa natania ipo sawa. Kweli eh. Shehe Fred jasho lilimtoka yani. Baadaye akaniambia, nilipofika nyumbani akanipigia simu. Unajua Baga ndugu yangu, mimi na wewe tunataniana, lakini tusitaniane kwenye swala zima la nini? La kazi. Unajua mimi leo moyo wangu wote, yani kwa sababu Fred alikuwa kidogo naye anakunywa mvinyo.
eh.
Unaona hata pombe sijagusa kabisa. Yaani nahisi Johari atanichamba, hata sijui atanifanyaje, atanisemea kwa chifu, nitafukuzwa kazi, yani sijielewi. Unajua mimi Jerry umenijambisha sana. Kwa hiyo wale jamaa alikupo hapo ndio kuanza kuwa urafiki sasa ule. Akawa mshikaji wangu, mimi nisipomuona au asipomuona tunapigiana simu, unajua.
Mm, mm,
Sometimes mimi nikienda kwetu Morogoro akanipigia simu, bwana vipi na au nije hivyo.
mm,
Nikipata kazi zake za nje, bado njoo tubutue huko bana, unajua.
mm,
Kafika hivyo nakumbuka series yangu mimi na yeye ndo kazi ya no, ya, ndio. Ya, kuna kazi tulifanya series nyingine ilikuwa inaitwa Connection.
mm,
Nafikiri ni Connection ambayo alicheza kama kakaangu. Kwa sababu kuna Rama alicheza kama shemeji.
mm.
Kwa hiyo kwenye Connection tena tuja kukutana, yeye kacheza kama brother, mimi mdogo wake.
Okay.
Kwa hiyo katika story ambayo mimi ambayo pia naye moment kubwa ambayo naikumbuka kwake pia ilikuwa kwenye Connection, mimi kidogo alinibadilisha kwa sababu mimi nachezaga mchakaramu, mapanga nini, si unajua zile kaeka.
Yeah. Mm, mm, mm,
Kwa hiyo kule walinibadilisha, waliniambia bwana unatakiwa Baga, unatakiwa Baga mpya. Suti, unajua hata ukiangalia kuna picha hivyo nimevaa suti nini hizi leo, mtoto akishua Fred kama brother tunagombania mali.
mm,
Kwa hiyo moment moja kubwa naikumbuka kwake, director Mburu aliniambia kwamba Baga, hii si ni ngumu tunaenda kuifanya. Na mwezi hiyo Fred kaifanyia sana rehearsal. Na mimi kwa sababu nakumbuka nilikuwa sipo. Kwa hiyo naomba pambana, ona kwa sababu ilikuwa script yangu ilikuwa kidogo ndefu.
mm.
Pambana umstari, usipunguze neno, usiongeze neno, licheze kama lilivyo. Kwa sababu lilikuwa lina Kiingereza, lina nini? Yani kwa sababu yani hiyo unajua script iko na Kiingereza.
Yeah.
Na mimi kidogo jamani nisiongee uongo.
Lugha hapa hakuna.
Okay.
Tusidanganyane. Kwa mimi ile script nilivyoipata nikawa naifanyia rehearsal chumbani kwa sababu ilikuwa kwenye apartment tunashoot rehearsal rehearsal rehearsal. Baadaye wakati tunashoot stand by yake hiyo scene ndo nakwambia scene yangu mimi ndo siwezi kuisahau.
Eh.
Yaani siwezi kuisahau na ule mshikaji siwezi kumsahau kwa sababu ilikuwa alikuwa anataka kunitoa kwenye mchezo kwa sababu ilikuwa mimi kwenye kuigiza kidogo na kuongea na mimi ndio kazi yangu, ndio kama jembe langu la kulima.
Mm. Eh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimempania nimejua kwa sababu Fred anapenda kukutoa kwenye mchezo kwa sababu yule bonge, unajua Fred bonge la muigizaji ilikuwa eh.
Mm.
Kwa hiyo akiona huyo wa moto anajua anakupiga wapi ili akunyong'onyeshe.
Okay.
Kwa hiyo mimi ile script ilikuwa Kiingereza, mimi nikiongea kwenye Kiingereza na kwa makwamo. Unaelewa?
Mm.
Stand by action kama kueleza Mbulu akasikia Baga maneno ya Kiswahili tunaweza kwa nini, nikamwambia yeye nika Google pale maneno ya Kiswahili yote. Ongea Kiswahili, achana na swala la Kiingereza.
Mm.
Fred akasema hapana Mbulu, hamna kitu kama hicho. Huyo ongea Kiingereza. Umeelewa sio vizuri? Jamani script inasemaje na Kiingereza na kinini? Ongea Kiingereza. Kwa hiyo tukaenda ile script alivyoona mimi yale maneno nimeweka kwenye Kiswahili alafu na nyambua nyambua yakawa maneno mazito.
Okay. Eh.
Producer akapenda sana akasema, yani kabla scene haijaisha akapiga makofi hivi. Director akamwambia mbona scene haijaisha? Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo Fred alitoka kwenye mood baadaye akanifuata. Akasema jamaa alikuwa na kipaji kimoja kikubwa sana, kikubwa sana yule mshikaji. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Amen.
Mimi sijai kula hela yake kwa sababu yule baba naye mbaili sana.
Mm.
Ila siku tulipomaliza kushoot babaga, Rome na kutoa out. Wewe marehemu.
Anakuambia hivyo nani sasa? Okay, marehemu.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mm.
Wewe mimi msanii wangu, wewe bonge mwigizaji. Nikamwambia kwa nini? Umenifanyia kitu kimoja cha surprise sana. Nikamwambia kwa nini? Nilikuwa nakutoa kwenye mchezo, umerudi, umefikiria kuja ukapiga, afu mbaya zaidi umebadilika, so Baga na kujua ule muni, umetulia, kama ile series inaitwa Connection.
Mm. Mm.
Nilitulia kama mwanangu. Yaani mimi nakwambia kitu, kuna kazi nataka niifanye, sio demo yangu nipeleke somewhere. Naomba ndugu yangu tushirikiane. Kuanzia leo mimi niko nakuchukua wewe tucheze tu kwenye muuni, unajua.
Mm.
Wewe bonge mwigizaji wangu. Kama unakumbuka kuna scene ambayo alinipiga kisu yeye.
Mm.
Kuna hiyo scene alipiga kisu mimi nikafa yeye akawa ameishi. Kwa hiyo na alikuwa hapendi kumtania Fred juu sijajua labda unajua anasema mtu akiwa wanasema kifo mtu kama anakitabiri sio anakijua vitu kama hivyo.
Ndio.
Tulikuwa na mtindo sisi wasanii tunataniana. Anasema ah, Baga nimekuua mwanangu umekufa, naambia mimi nitabaki wewe utakufa. Ah, wewe fala nini anaikimbiza? Acha ujinga bana. Fred kumwambia swala la kufa hapendi huyo.
Okay.
Wallahi hapendi hicho kitu.
Wewe unapenda swala la kufa?
Ano, hamna mtu anaopenda hivyo kumtabiria, lakini mtu akwambia wewe utakufa, utakufa kweli. Kwa sababu mamlaka anao Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba mtu anauoga sometime wanasema anakitabiria kifo chake mwenyewe.
Okay, mwenyewe ndio.
Kwa hiyo mimi memory zangu huyo bwana huyo, memory yangu ya mwisho kabisa tuliendaga kushoot demo Morogoro. Mimi ndo of course yeye aliniita kwenye kazi, nikaenda kushoot na mimi nikapata kazi kule kule. So mimi ni mtu wa Morogoro of course.
Mm.
Nikaenda kuwasaidia washikaji zangu kwa Morogoro, nikaambia bwana Fred kuna scene kazi ya kaza, wakabageni na watu. Tukaenda kushoot. Tukatoka mama yetu zile nyingine nje ya kazi, tukaenda zetu kula vilevi. Kwa sababu yule baba tusiongee tu, kwa sababu mtu akifa kuongelea mema, alikuwa tu mlevi na malaya.
Mm.
Tukafanya mambo yetu mengine ya kufanya, hizo moment zingine nazikumbuka kwenye masuala out hivyo. Mwenyezi Mungu amlaze tena peponi.
Okay, kwa hiyo kwenye momenti hizo inaonekana mkawa very close kwa sababu naye mwenyewe si ndio mtamu huko.
Yeah. Yaani yeye alikuwa teacher of course. Alikuwa yeye teacher na bwana Nawanda Sadamu. Kwa sababu wote tulikutana kwenye hiyo leo, tulikuwa wote wawili.
Mm. Mm.
Unaona eh? Tulikutana wote wawili, mimi Freddy na Nawanda. Kwa hiyo wao ndo maninja. Unajua mimi bwana, mimi unajua mimi naogopeka sana na watoto wa kike kwa sababu wanajua kabisa huu mtambo.
Unaogopeka nini sasa? Unaogopeka nini? Ngoja usitaki kutufunga hapo, usitaki kutujaza. Unaogopeka nini?
Unajua mimi ukiona mwanamke na date naye, yaani ukikuta kabisa Baga ana date na yule mwanamke mchunguze.
Mm.
Kama ana akili timamu, kama basi ana akili timamu, ujue huyu mwanamke mpe umalkia wa nguvu.
Mm.
Kwa sababu mimi sina sifa hizo. Mimi ukiniangalia sina sura, sina muonekano, mfupi, sina hela na ubaili wa hela au kutoa, sababu sina hela, siwezi kukupa hela, mimi sina hela. Kwa sababu mwanamke utanipendea nini? Sio, umeelewa vizuri. Sasa wale maninja wakitaka kumweza kushuti wakafanya starehe. Na ila baba yule naye marehemu alikuwa gwasi wa ubaili. Maana tusiongee tu kwa sababu ametangulia mbele za haki, ila ubaili alikuwa nao. Ila tu alikuwa binadamu, ana utu pia na huruma. Hiyo kitu ambayo maana baadaye tukaja kuwa washikaji. Alikuwa mshikaji mmoja hivi ambaye ukimwambia jambo lako la kukusaidia na kusaidia katika namna moja, hata kama yeye hana, atakupambania kwa mtu mwingine, wewe ufanikiwe jambo lako.
Mm.
Okay.
Yeah.
So kwa hiyo nataka kuniambia kifo chake marehemu hakuna tofauti na kung'oka kwa jino ndani ya kinywa chako.
Of course ya kweli, kwa sababu narudia tena kusema yule mshikaji alikuwa sio mshikaji wangu, ila baadaye ya mwisho, unajua mimi niliumia mshikaji, nilipata kilichoniumiza zaidi kwa sababu yani unajua, yani kwa mfano labda mtoto mahusiano yako wewe na mtu wako, yani mnaanza mnakonekesha, baadaye ndio ananoga afu mtu anadaji.
Mm. Okay.
Ndio ilikuwa hivyo. Of course niliumia sana sana, yani niliumia sana kwa yule mshikaji.
Yani imekuwaje hivi afu muda mfupi tu amekwenda.
Kwanza yani kwanza cha kwanza nilipopigiwa simu mimi sikuamini, nikaona kama propaganda tu miausho. Unajua mtu alonipigia simu naona, nikamuuliza mtu bana, leo sio siku ya wajinga hii, kwa sababu nishawahi kudanganywa vitu kama hivyo.
Mm.
Siku ya wajinga hamna, sio leo, sio tarehe ngapi, sio tarehe 4 nini.
Mm.
Kweli eh. Baadaye naona simu zinaingia, mimi nikanapigwa pigwa simu nyingi. Message Fred afariki hivi bana, wananiuliza mimi wengine. Nikiingia kwenye mtandao naona kama swala la serious.
Mm.
Waweza amini kama lisali moja ile simu kwanza nikaistaki sijaishika. Nikaona jamaa mbona, kwa sababu kwanza nimeumia kwanza mshikaji mdogo, unajua?
Mm.
Yaani mdogo, alafu kuna kipindi fulani alikuwa kuna vitu vyake alikuwa ananiambia vya baba yake nini Iringa si kwao yule jamaa.
Mm. Yeah.
Aliniambia bana baga yetu kuna siku focus twende Iringa, kuna nini, kuna tuende tukaangalia location fulani. Kuna kitu nataka tufanye mimi wewe na Wanda. Umeelewa? Nasikia sio aliongea na chifu, alisema bana taongea na chifu, akaniambia mimi nishaongea atanipa vifaa tunaenda kushoot huko. Yaani kwa kuna vitu mipango mingi kapanga bana na demo yake ilifanya sio. Yaani unajua yule jamaa sasa alafu amekufa bado mdogo sana. Mimi na Fred mimi mkubwa of course. Mimi mkubwa ule mwili.
Okay.
Kwa hiyo unaona mshikaji ndo anaanza kupata mafanikio alafu anakuja anakata moto. Yaani kwa hiyo mimi msiba wake ulini courage, yani kiukweli, yani ulinipa kitu fulani hapa mbele kwamba jamaa mshikaji. Yaani msiba wake ulikuwa kama marehemu Shao. Yaani ambao wadogo zangu ndio wanakuja kufanikiwa wanadanja. Sijui inakuwaje.
Ah.
Kwa hiyo huwezi kusema kusingizia uchawi, mwingine anaweza kusema uchawi, mwingine anasema nini. Lakini kwa sababu mimi before alishakuniambiaga kwamba bana meneja, mimi nilienda Arusha. Nilipofika Arusha nikakata moto.
Mm.
Anasema lizima kwenye gari alivyonadisia yeye mwenyewe.
Mm.
Nini?
Marehemu kabla, okay.
Yeah, nini? Mwanangu mimi na matatizo sio niambia sio moyo sio nini. Noma, nikamwambiaje mimi mwenyewe nilienda kucheki, nilikuwa na vidonda vya tumbo, nimeenda kucheki hospitali, kuna Wachina wanakupima. Kweli shilingi ngapi? Nikamwambia kama 25,000 30,000. Kweli baga wanakuangalia kila kitu. Mimi kwa nikacheki Wachina ndo wana dawa sana za baga, na pia Mungu nikampa mpaka namba mzee mmoja tu, mzee Mwakyusa naye mwigizaji. Wakawa wanawasiliana. Kwa hivyo yani kwa hiyo mshikaji yani katika kapambania afya yake, lakini unajua ndio maana tunasema sisi wasanii kwa sababu tu maisha yetu ni maskini, unajua Tunajikweza tu, kujikweza kweza kwingi, lakini maskini anatakiwa kila tujue afya yetu kabla tujakutwa na hilo tatizo.
Mm. Okay.
Ukishajua kitu fulani utamwambia bwana usinywe kitu fulani au usitumie kitu fulani au usitembee kwa miguu kwa muda mwingi.
Mm.
Unajua kwa sababu afya si washaiangalia madaktari.
Mm.
Lakini sasa utakuta hiyo kitu kishakushika sasa mpaka sasa to the maximum. Unaweza kuambia wewe usinywe maji, utakuwa kweli, au unaambiwa maji usitumie au usile ugali kwa kibongo bongo, kweli ugali utakosa kula hata kwa mwezi.
Ah, shida.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani sisi wasanii bwana tunatakiwa tusikilizwe sana. Serikali yetu tunaomba Mwenyezi Mungu hapo ya mawazo maono sisi kwa wasanii, kwa sababu sisi wenyewe tunajitoa kwa viongozi wetu.
Mm.
Kwa hiyo watuangalie, watuwekee sehemu ya afya, tujue tuende kucheki tu afya tu, msanii acheki afya yake, yani kila kitu juu mpaka chini.
Okay.
Kwa hiyo mshikaji, oh, ni mshikaji amekufa, kila mtu kwamba ameumia kwa sababu amekufa mtu jitu. Hajaumwa Fred useme kakaa miezi 8, 10, mwaka mmoja. Kama aliumwa basi alikuwa anaumwa labda anatuficha.
Okay.
Sijajua washikaji zake wengine labda kwa wanajua, lakini naona mshikaji hajaumwa hivyo. Kwa hiyo RIP Fred, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, ameumiza wengi. Na imani huko alikokuwepo huko Mwenyezi Mungu kampunguzia adhabu za kaburi, kwa sababu hakuna binadamu aliyokupo.
Ataishi milele.
Yeah.
Amen. So wakati ushikaji wenu sasa umetaradadi, mnafanya mengi mazuri, bata nini na nini, uliwahi kutembelea kwenye familia yake ukaona kama baba, mama au mkewe na watoto?
Narudia tena kwamba nilisema ya
Na huku mwishoni, na mwishoni wakati urafiki sasa tayari pale.
sawa sawa.
Mwanzo mlikuwa tu washikaji na nini, lakini uko sasa ile connected ile ya friends ile ilipo taradadi, mlifanikiwa kufanya hiyo?
Unajua katika maisha ya binadamu, hata mimi of course Nikiwa na mtu naanza nao urafiki, ndo naanza kushibana. Siwezi kumpeleka ambayo yani interior, kwa sababu kwa familia yake na nani nani interior, unajua zile ndani. Of course, lakini pamoja mke wake nilikuwa naongea naye kwenye simu na mtoto wake nilikuwa naongea naye kwenye simu, akiongea naye ongea na Baga, hiyo unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ndo tunaanza, unajua kuna kujuana wenyewe sisi interior hivi, na kuna baada ya sasa ndo unaanza, mfano kama urafiki wake yeye na Sadam na Wanda.
Mm.
Sasa wale ndo ambao wanaweza wakaenda hata mpaka familia ndani, kwa sababu ni urafiki wa muda. Ndio maana nikasema sina urafiki na muda sana, ila tulikuwa mshikaji mshikaji, lakini ushikaji wetu umeanza kwenye Lawama series ya Rukoma.
Mm.
Kwa upande ukaanza ushikaji, tukafanya series nyingine ushikaji, yaani nilikuwa bado interior hivi kama nilivyokuwa labda mimi na Rukei Rukamo, kama mimi na Bangala, of course, au mimi na Niva, unajua.
Okay, yeah. Mm. Mm.
Kuna urafiki ambao unajua kabisa utakuja inafika kipindi mpaka utamjua mzazi wake.
Mm.
Sio unafahamu mpaka hapo eh?
Okay.
Yeah.
Okay, familia yake ilikuchukuliaje wakati mnaongea tu kwenye simu kama rafiki wa ndugu yao, wa mumeo?
Mimi wife wake wakati naongea kwanza, wife wake mimi naona namuona kama ni mtu mwenye hofu ya Mungu, kwa sababu nikiongea naye, Mungu awasaidie, awasimamie kwenye kazi zenu bwana, mimi napenda unachokifanya bwana Baga. Ni sawa, asante. Unajua. But sometimes kwa sababu siwezi kumuuliza wewe wife wako, unajua hiyo au nini, kwa sababu si vijana. Kwa hiyo sasa sijajua kama alikuwa amenipa wife wake kabisa alomuoa au aza mwanamke mwingine sijui, lakini yeye alivyokuwa ananitambulisha ni mke wake, na hata alivyoona respondi mwenyewe mwanamke ni mke wake, kwa sababu sometimes naongea na mtoto.
Mm. Okay.
Kwa hiyo lakini tu yeye mke wake anaonekana ni ana hofu ya Mungu, kwa sababu kama mara mbili hivi nimeongea naye, yeye anasisitiza tu bana, pambaneni, fanyeni, Mwenyezi Mungu atakuja kuwasimamia na nyinyi mtakuja kupata riziki.
Mm. Okay.
Yeah.
Yeah. Ulikuwa unaitazama wewe na yeye kesho yenu ingekuwa kubwa kiasi gani kama angekuwepo hai?
Fred kama angekuwepo Mwenyezi Mungu asingeweza kumwaisha. Mimi nilikuwa namuona Fred zaidi nilivyokumuona, yani tena ningekuwa hata kumuona kwenyewe ingekuwa kwa shida sana, kwa sababu Fred ana dream, alikuwa na dream kubwa. Siongei kwa sababu unajua tunasema wanamzungumziaga mtu mazuri ya kifo, ndio maana nimesema na maovu yake alikuwa anafanya.
Mm. Yeah.
Fred alikuwa kwanza, cha kwanza anajituma, anafanya sana kazi, fanya sana kazi brother, anafanya vitu vingi ndani ya sanaa, anaigiza, anaweza kudevelop story, anaandika script, ana direct. Unajua sidhani kama kwenye kamera ndo sijai kumuona kushika. Kwa anafanya vitu vingi, alafu vitu anavyofanya yeye ni vigumu. Labda kwa mfano sisi tunaenda kushuti Morogoro, kuna scene ambayo ilikuwa ngumu, alikuwa na direct Mkindi, nadhani unamjua.
Mm.
Yeah. Ile scene Mkindi akamwambia, "Bah, Fred mimi nimechoka, hebu hiyo scene pambana nao." Alafu scene ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo Fred akakaa akafanya maamuzi, akafanya kile kitu kimekuwa kigumu, kaja kufanya kiwe rahisi. Kila msanii aliona hii scene ni ngumu. Morogoro ndani ndani huko.
Mm.
Hii scene ni ngumu, lakini kaja kuifanya rahisi. Kwa hiyo yule mshikaji mimi nilikuwa namuona kwenye jicho lingine sana, isitoshe zaidi, yani ingekuwa labda nyinyi kwa waandishi wa habari ndio mngekuwa mnaongea naye. Sisi wenyewe ingekuwa sio kama anatukataa, angekuwa busy sana sana, kwa sababu unaona, maana Fred unaona katika kila msimu ambao wa series zilikuwa zinaonekana kwa za TV, unaona katika labda series zipo 4, Fred katika series 4 Fred akosi 2 au 3 kwa sababu ya umuhimu wake.
Mm. Mm. Okay.
Kama hiyo nyingine hujamuona basi atakupa labda kama nilivyokuambia anafanya mpaka continuity.
Mm.
Sababu hata Rukoma akafanya hivyo vitu, kafanya continuity, ka assistant director, akiwa chief director anakuwa assistant.
Okay. Mm.
Akiwa nini anakuwa hivyo. Ina maana vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi mtu ambaye ana play part nyingi sana katika industry. Alafu pia alikuwa ana maono kumwangalia fulani anaweza akafanya kitu kwa zaidi. Ina maana ni mtu anaweza kunyanyua watu wengine. Sio, umeelewa vizuri?
Mm.
Ukiangalia hata wadada wengi ambao wanafanya kwenye hii tasnia ni chimbuko la Fred. Fred ndio anawafanya bwana huyu anaweza akafanya hichi akafanya hichi.
Okay.
Alafu pia alikuwa mwalimu, alikuwa anajua kumfundisha mtu, kumtrain akafanya kitu ambacho jamii ikaenda kumuona mkubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ni hicho.
Wewe umeishi muda mrefu katika tasnia, unajua vitu vingi na unajua watu wengi. Tofauti ya marehemu Fred na wasanii wengine au mashuhuri ambao wa zamani, tofauti yao ilikuwa iko wapi?
Utofauti wao mkubwa sana na Fred. Fred niseme sio mzalendo nizungumzie. Nikisema uzalendo una maana gani labda? Maana naweza nikaenda na tofauti.
Mzalendo ni yule mtu ambaye anabobea katika kila kitu cha jambo lake la taifa lake.
Haya, kwenye industry Fred ni mzalendo.
Unaelewa? Mimi sijai kusikia mtu analalamika kuhusu rushwa ya ngono kwa wanawake kuhusu Fred. Unaelewa? Kingine Fred alikuwa sio mbinafsi kama mabrother wengine waliotangulia kwenye industry. Fred alikuwa sio mbinafsi. Yaani ina maana unajua mimi kuna sehemu nilishaitwa kwenda kufanya kazi, nikaambiwa bwana Baga da huyu mkorofi huyu bwana. Nani kasema mtu fulani, mtu aliyosema siwezi kumtaja, ni mkubwa kabisa kwenye industry. Kaniambia yani mimi mkorofi nitazingua. Na wakati nishafanya kazi zimeonekana, mbona sijazingua? Nimefanya kazi koma zimeonekana na sijui kuzingua. Umeelewa? Lakini Fred alikuwa na kitu ambacho anaamini kwamba, afu alikuwa hana, unajua sanaa za kibongo tusiwe sisi mabrother, asilimia mabrother wengi wanakuwa wana matabaka.
Ndio.
Unaelewa vizuri, wana watoto wao hao, na hao wana watoto wao hao, na wana watoto wao wao. Kwa hii sanaa wanaitenga sanaa ya kweli. Sanaa ya kweli wangekuwa wanafanya huyu na huyu na mtoto wangu na huyu, twendeni tukafanye kazi.
Okay.
Sasa hilo Fred alikuwa analiweza, huyu na huyu na huyu na huyu akifanya, sema tu kwa sababu alikuwa hajapata sasa kuproduce kazi yake. Na ndio maana alikuwa anajipambania.
Ndio. Okay.
Lakini kama angejipambania angekuwa producer, basi vile vile director. Fred angeleta mapinduzi makubwa sana. Isitoshe ndio maana nasema ningeweza kushangaa sisi tusingekuwa tunakutana naye sana hivi, ingekuwa labda hizi nje anafanya kazi. Yaani sizungumzii mwaka huu, labda miaka miwili mitatu minne mitano ingekuwa tofauti. Kwa sababu character yake mwenyewe umemuona alivyo, bonge la character.
Yeah.
Mtu ukimwangalia mtu kweli na anaigiza, anajua kuigiza. Alafu pia yule sanaa kaifanyia, kaisomea, unajua?
Okay.
Kwa hiyo na vitu vingi ambavyo unaweza kuwa huwezi kumfananisha Fred na mabrother ambao mabrotherhood hao waliopita. Mabrother waliopita sio kama hawana uwezo mkubwa. Wana uwezo mkubwa, huenda hata Fred mwenyewe nao mdogo, ila tu isipokuwa wa binafsi. Wale wana ukanda wao na huyu ana ukanda wao, utakuta fulani na ukanda wao, ipo hivyo.
Okay.
Na haifichiki, ipo hivyo.
Naam. Na kwa urafiki na ukaribu uliokuja ghafla wako siku ya mazishi yake, ulipewa nafasi gani ama uliparticipate kwenye nafasi gani kwenye msiba huo, siku ambayo ndo tunamwandaa na kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele? Wewe uli play part yako kwa nafasi gani kwa ukaribu wako na marehemu?
Of course mimi kwa ukaribu wangu ndio maana nasema narudi tena pale pale swali kwenye swali lako. Asante. Kwamba yule mshikaji hajaa mshikaji wangu, hajawahi kuwa mshikaji wangu before. Ambao ushikaji unajua ukishasema swala la msiba au harusi ni swala la kifamilia. Sio swala tu la bla bla, sio wasanii watasimamia hili, sio nini na nini. Umeelewa? Kitu chochote ambacho cha ndani cha kifamilia, interior cha ndani ndio. Unajua msiba, harusi, labda kuna shughuli zingine ambazo za kindani, sio tuseme za kimila, si ndio? Kwa hiyo mimi familia yao labda kunijua kwenye mchezo au kwenye kazi ninazofanya naye brother, kwa sababu nimefanya naye kazi. Sawa. Mimi sijapewa jukumu lolote. Ila isipokuwa Nawanda ndo alikuwa anapenda sana kutaka kunipa majukumu. Sababu msiba njoo sehemu fulani Baga, kwa nini tusi, kwa sababu Nawanda mpaka anapofariki Fred anaona da. Ni kwa sababu nilikwambia simu kama lisali moja sijapokea kitu kilistaki. Baadaye nilimpigia Nawanda akapokea, baadaye anambia bana Baga, huu mwili tu sisi hapo tupo na mwili tunaupeleka mortuary. Ndio nikaja kujua kweli mshikaji amedanza. Kwa hiyo Nawanda baadaye ndo kalia ananicheki. Bana mimi uko na Fred, msiba upo sehemu fulani au upo kule uko na kancho huku. Yaani majukumu alikuwa anajua ufanye kitu fulani Baga. Hebu mwangaikie mtu fulani, mpigie mtu hivyo. Lakini sio majukumu ya kifamilia.
Okay.
No. Nilifika pale I mean Leaders au nilifika kule kwa sijui kwa dada yake, si kwa shangazi yake kule I mean Maji Chumvi. Nilienda tu kama mfanyakazi mwenzie au kama kijana mwenzie hivyo na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sijapewa jukumu lingine lolote kwa sababu
Yes, wewe Baga ni legendary, katika malegendary tunakuingiza katika nafasi hiyo. Na ulihiti sana katika series nyingi miaka nyuma huko, kabla utandawazi na mfumuko wa media house hapa nchini kuwa hivi. Mpaka leo una watoto wangapi na una wake wangapi?
mimi na watoto wawili. Jaden, na kwanza Junior, pili Jaden.
Kwa mama mmoja?
Hapana, sijabahatika kuzaa na mama mmoja.
Okay.
Yaani wa kwanza nilizaa nikakaa zaidi ya miaka 14, 14, no, 13 nikaja kupata tena mwanamke mwingine nikazaa. Umeona hilo gap eh? Ndio ujue mimi sio kicheche.
Mbona jitetea?
Nimekaa muda. No, si ndio maana nakwambia angalia miaka 13 nikatafuta mtoto mwingine. Kwa hiyo huyu anaweza akamlea mwenzie.
Okay.
Nikiwa mimi na majukumu mengi, huyu labda huyu anaweza akamlea mwenzie kwa niaba kumshika mkono, kumpeleka shule au chochote. Yeah.
Lakini kwa sasa umewapatia mama yao kwa kufuata misingi ya dini yako.
Nilijua lakini nisema hapo, nasema mwanamke na ukuwa naye mimi anatakiwa achunguzwe kwa sababu mimi kidogo na ukagaziko, mimi na gubu, mimi na hila, mimi na kisokoni kwinyo, mbaili wa mambo kwa hela hela hivi kutoa vichenji hivi mbaili, sina hela. Sura hapa hamna, sura kopo, mfupi. Sio watu wa Morogoro si unajua tulivyo wafupi.
Yes, akina Kibwana Shomari.
Kwa hiyo ndugu zangu kina Kibwana. Unajua sasa, kwa hiyo yani alafu mimi pia nachoshindwa kukaa na mwanamke sana kwa sababu nini? Unajua mimi sio mvumilivu.
Wa nini? Yaani uvumilii nini?
Yaani mimi kuvumilia yani mwanamke labda unajua mimi sijui niseme mjini, mimi unajua mkorofi eh. Alafu mimi mpole. Mimi mwanamke zamani nilikuwa napiga mwanamke napiga, mama yangu alivyonikataza utabia, kwa hiyo mimi kupiga kwangu kwenye mdomo na maneno makali, naweza kumwambia mwanamke maneno makali, baadaye nikajua kwa nini nilimwambia. Kwa najitahidi swala niache sasa, sijui inakuwaje, yani hivyo. Kwa hiyo ndio maana naweza nikaa na mahusiano lakini hayadumu.
Bado hujajibu swali langu. Umepata mama mlezi wa watoto wako kwa kufuata misingi ya imani yako?
Kila mtoto ana mama yake. Mama mlezi vipi?
Ndoa
Ndoa bado.
unasubiri nini?
Mzee, maisha hapa mwenyewe mimi hapa unapoona hapa ni mwenyewe nimeolewa hapa, nimeolewa na maisha. Yaani hapa namtumikia mume wangu maisha, afu mimi nitafute tena mwanamke bado, ngoja nijipate. Kwa sababu unajua unapoishi na mwenza ndani haitakiwi kupitisha laka kula kwa sababu ni uzembe wa mwanamume, unajua eh? Yaani mke wako bwana, mke wangu anavumilia wewe. Kwanza mimi mwanangu jana ujue mchana ajala, asubuhi nimempitisha kapa. Huo ni ujinga ujue. Kwa nini ulimchukua ukamweka mtoto wako ndani? Au sio bwana? Wewe kwa nini unajisifia ni mke wangu anavumilia? Je, baadaye akaja kupata matamanio kwa sababu yule binadamu kama binadamu mwingine, mtu mwingine akimpa unga bana, hebu unga huu bwana, shika unga nenda nao, nenda nini?
Yeah, sure.
Kesho unga, kesho kutwa watu mpa unga ujue. Atampa kitu kingine.
Kingine
Unaona sasa mwisho wa siku inakupo, unaweza kushangaa mtoto wako akazaa mimba ikawa unashare na mtu mwingine nje.
point.
Kwa hiyo mimi kuna vitu ambavyo bado najipambania kwa sababu mimi nimesema mimi sio mvulana eh. Mimi sio mvulana, mimi nishatoka kwenye uvulana.
Yes.
Napambania nipate future ambayo najua mwanamke wangu nikiwa naishi naye ndani. Sitaki aniambie swala la kula ambaye ameshindwa kula. Ashindwe yeye kupika cha ndani anachotaka kupika.
Okay.
Umeelewa vizuri? Simaanishi kuwa na hela nyingi, no. Kubadilisha mboga tu kutoka kwenye majani, dagaa, nyama, samaki, hawa na vitu vya kawaida. Sione mwenzie kanapata, unaona hivyo tu hivyo. Kwa hiyo sasa hivi mwenyewe bado napambania watoto wangu na mwenyewe watoto unajua wanasoma vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado maisha hayajakuwa sawa, ila bado kwa sababu bado tupo, unaweza kushangaa hata kesho ukashangaa nikawa na mwenza, nikaoa, nikakuletea barua, uone bana barua hii hapa inaandikwaje. Mimi sijui kuandika barua bana, mzee wangu barua hii inaandikwaje? Ya ndoa, barua ndoa, si umeoa mzee wangu. Barua ndoa hivi, barua uchumba hivi bana, hii hai sawa. Peleka hii baga. Tena wewe mwenyewe ndo unanipelekea hilo swala.
Okay. Okay, sawa. Ilienea sana, ilizagaa sana kwamba Baga ameongwa gari na mwanamke kipindi kile unavuma sana. Hii ilikuwaje? Afu unasema upendwe na nini, uliongwa gari Alteza nafikiri ilikuwa ile. Na Niva alinithibitishaga hilo. Akasema jamaa analinga sasa hivi ana gari kapona mwanamke mshamba tu.
Mimi bana, katika karia yangu unajua mimi sijawahi kupewaga gari na mwanamke. Yaani karia yangu mpaka sasa hivi nishanunua gari zaidi ya 5 sikosea au 6. Washikaji zangu wanajua. Nafanya kazi kwa juhudi zangu mimi napambana, na ndio maana mimi kwenye kazi shahidi hata ya chifu au ukiongea hata Johari, unajua wanajua kwa sababu ndo mabosi wangu nimefanya nao kazi, naweka mfano mdogo. Mimi kwenye kubageni kidogo nakuwaga mtata. Yaani hela ya kubageni bana, hii sio hivi, sio kwa sababu sina malengo na future, najua nataka kitu fulani hichi, nikipambana mara mbili mara tatu napata.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyonunuaga gari yangu ya kwanza, nikatamani gari nyingine, nikaiuza, nikaongeza tena hela, nikanunua nyingine, nikatamani ile, nikaiuza, nikaongezea hiyo. Kwa hiyo watu wanavyoona wanabadilisha magari, wanaona hisi kama mimi naongwa. Na mtu wenyewe anahisi mimi nilikuwa naongwa naye, na ambaye mwanamke nilikuwa nakaa naye kipindi hicho.
Okay.
Yeye mwenyewe alikuwa anajitafuta. Ila kwa sababu sasa hivi wanamuona star anajulikana nini, maarufu mkubwa nini, wanaona kama yeye ndo alikuwa ananipa hela. Mpaka yeye mwenyewe alikuwa anashangaa, sasa eti mimi ndo nakupa hela kwa sababu yeye ni mwanamke, ukimwangalia za huko yule mwanamke anampa hela Baga. Nilikuwa sifanani naye kama anavyokuambia.
Ndio.
Mwanamke nilikuwa naishi naye, mimi nilikuwa sifanani naye kwa sababu mimi ninavyokuambia nilivyo na yeye tofauti, kwa sababu yeye ni mwanamke anaweza akakaa na mabosi kwa matajiri.
Mimi namjua sasa, hao wanakutazama wamjui.
Hao wanamjua, ndio huyo unamjua.
Sasa hawa mimi namjua, huwezi kuambia hawa wanatutazama ni nani?
Hamna mtu asomjua
Hawa mimi naamini hawa wajui. Huyu wakati anatazama
Kwa watu wanaohisi wao wanahisi walikuwa rahisi yeye ananionga yule mwanamke, lakini maskini ya Mungu.
mwanamke gani sasa?
Wanajulikana watu washazungumza.
Mimi simjui sasa. Hem, tusaidie. Maana hii tulimalize hapa kwenye kumbukizi ya Fredi. Tena mshikaji wako ndo anatumalizia hizo tatizo.
Yaani yule mwanamke alikuwa anahisi ananipa hela, ndio maana hata Niva alikuwa anakwambia hivyo, labda alikuwa Niva anajua, labda alikuwa anatania kwa sababu Niva naye kidogo ana utindio wa ubongo, unajua.
Sawa.
Alikuwa anajua kila kitu, naelewa vizuri na yule mwanamke kwa sababu mwenyewe alikuwa anaona, kwa sababu sema tu mwanamke kwa sababu yeye alikuwa na roho nzuri.
Okay.
Alikuwa na roho nzuri sana.
Sasa ni nani sasa, si ndio tuambie?
Lulu Diva. Na hizo umeambiwa sasa unaficha ficha nini bwana?
Sasa unaona bwana.
Ndivyo unajua anautindia ubongo. Mimi nakwambia kitu. Kama akiongea neno lazima nikanyagie. Anaona mdogo wake ananiweza.
Anyway, hii ni kumbukizi ya Fredi Kiluswa, tukiwa bado tunayaangazia mazuri na hata uchakaramu wake marehemu, lakini pia bado tunaendelea kuangalia maisha yake halisi. Huyu Baga Mtemi ambaye tuko naye hapa, yeye na marehemu walikuwa washikaji kwa muda mfupi, na mengi ametuambia ambayo sisi tulikuwa hatuyajui, lakini na yeye ametuambia lile lake la kuongwa gari tumelipata hii leo, lakini hilo limekwisha. Hivyo kuna video moja hivi nilisikia wewe ndio unakuwa nini man king ya yule ulifanya ile video?
Mimi sijawahi kufanya kazi zake na hajawahi kufanya kazi zangu.
Bwana alikuwa na posti nini hivi
Yaani mimi sijawahi kufanya kazi zake na hajawahi kufanya kazi zangu, hivyo tu yani. Yaani hivyo.
wakati yuko South Africa, yuko South Africa, yuko wapi?
Wewe hata kunichokonoa chokonoa tu. Unajua mimi bwana, mimi ndio maana nakwambia mimi sio mvulana. Mimi ni mtu mzima sasa hivi, maisha unajua yanazidi kwenda, unajua. Na ndio maana naona mimi nilichokifanya ya miaka 10 ndo wanafanya watoto sasa hivi.
Yeah.
Unaona kuna vijana wengi wanacheza kama Baga, unajua. Kwa hiyo mimi na mimi yani wanasema Kiingereza ni legacy eh.
Legacy.
Yeah, kuna kitu nimeacha, yani watu wanakifanya. Mimi sio kama sipendi, napenda na tena napenda, natamani wazidi kufanya zaidi yangu.
Urithi, umeacha urithi.
We, ulisi ni mtu alokufa bwana, koma bwana.
Na wewe pia umeacha urithi.
Sijafa.
Unafikiri utaishi milele?
Umeona mambo alikuwa anakataa marehemu haya.
Sasa utaishi milele kwa mambo unaofanya wewe.
Mambo gani unafanya kuigiza?
Mafuta ya taa unakunywa.
Mimi si mafuta taa. Kwa hiyo mimi nachoshukuru Mungu bwana kwa career yangu hii nayofanya. Kuna watoto ambao kitu nilichokifanya miaka 10 watoto wanakuja kukifanya leo, au kitu kifanya miaka 15, kwa sababu mimi nimeigiza kutoka mdogo mdogo. Watoto wanakuja kukifanya leo, pamoja wakipata media kama hizo wanakaa wanaongea, wanatukana.
Kabisa.
Mimi nawaangalia, sio kama siwezi kuongea, ila isipokuwa unajua kukaa kimya na kujibu. Takiwa ufanye kazi ili umjibu mtu kwa vitendo, unajua.
Kwa vitendo good.
Kwa hiyo kikubwa tu watoto wawe na heshima, wawe na adabu, unajua mimi sio mfano mwenzao.
Kabisa.
Nishatoka huko. Kwa hiyo naomba wafanye kazi kwa niaba ya kupata ugali. Au sio, wakae na maproducer wao, wabageni wafanye kazi. Unajua kazi, unajua of course kazi sio kupewa hela tu. Yaani kazi sio upate hela tu.
Ndio.
Kazi kwanza unatakiwa kwanza umuonyeshe, umuaminishe kwanza producer. Unajua vijana wengi hata sasa hivi kutoka kufanya wanataka kufanya kazi, akija anataka kubageni na wewe kwanza moja kwa moja. Sisi tukishafanya kazi kipindi hiyo tunaambiwa nauli tujichangishe wenyewe, tupande basi tuende sehemu fulani.
Na kweli ngoja kwanza, Yesu nikumbushe kitu. Ulitaka kumpiga Chuzi. Ilikuwaje? Wewe na Ndende. Yes, afu nataka nisahau hivi vitu. Ulitaka kumpiga Chuzi. Of course, yeah.
Mimi bana, yule mzee kwanza.
Ilikuwaje? Chuzi Kiangala.
Yule mzee mimi sijawahi kumpiga na wala sijawahi.
Ulitaka.
Ndo nakuelekeza sasa. Yule mzee sijawahi kumpiga. Sijawahi kumnyooshea kidole. Na mtu wote kwanza anamuongelea vibaya Chuzi. Mimi naweza hata nikamvaa kwa sababu yule brother Udi, yani yule brother yule, yani sio kwa mimi, kwa watu wengi, mpaka ma producer wengi, ma director wengi, as a brother ametengeneza njia. Mpaka sasa hivi watu wanafanya naye, kuna mchango wake mkubwa. Ila tu isipokuwa mimi nilikuwa na misimamo yangu. Yani sometimes Chuzi anaweza kaandaa shows, kipindi hiyo Jumba la Dhahabu nafanya show mikoa yote. Show akiifanya watu wanapata labda shilingi 5,000, 10,000, 10,000, elfu ngapi, unajua. Alafu mimi naona mbona brother anapiga hela. Kwa mimi nilikuwa kwenye show zake bana, labda nasimama majina fulani, Ndende Kitale, si Kabula, si Winter, nani, na unajua zile watu wanasimama fulani kwenye gari wanaelekea na mabegi. Mimi naambia brother, mimi siwezi, nataka tuongee. Ongee nini na mimi tu? Brother, nataka tuongee. Unaenda uende? Brother, mimi siwezi kwenda bila. Anatokea baba msaidizi alikuwa anaitwa Venus. Baga vipi, mbona uende? Naambia mimi naendaje bila kujua hatima yangu mimi huko vipi? Sio, umeelewa? Mimi tu kwenye mlungula tu nagombanaga na mtu. Lakini sio kwamba jeuri, mimi ni mtu mmoja peace sana, sana sana.
Na ndio maana nilikuwa nakuja kwenye jibu langu kwamba kuna watoto sasa hivi wanataka kufanya kazi, wapewe, wanahisi wakiingia kwenye video watakuwa tajiri. Sasa kama producer kaweka hela yake pale, ambaye ajue juu hela yake itarudi vipi, wewe unataka upate hela uwe tajiri. Basi producer mwenyewe angekuwa hapo ana hela zaidi ya kuishinda serikali ya Mama Samia. Umeelewa?
Nimekupata. Anyway, so sasa tumalize malize kumbukizi. Nataka uniambie nje ya kazi ulizocheza naye marehemu, kazi gani ya mwisho marehemu anakufa inaruka?
Kazi yake ya mwisho ambayo tulivyomaliza Connection, aliingia kwenye kazi ya Azam, ilikuwa ya JBC kama ya, no sio ya JB, ya dada mmoja hivi naye producer mpya. Ilikuwa inaitwa twaje ile. Ipo na kina Irene Uwoya, hiyo series ilikuwa naruka hapo mjini Azam. Na hii series ilikuwa kazi yake ya mwisho. Sijui, siwezi kusema kazi yake ya mwisho kwa sababu wasanii waga wanashoot kazi zinakuwapo tu, zinakuwepo tu stock. Yaani baadaye unaweza kushangaa sasa ile kazi ya mwisho unaweza kushangaa kuna kazi nyingine inaruka, kumbe aliigizaga muda kwa sababu alikuwa anaifanyia vitu sawa.
Fine.
Kwa hiyo maana mimi kwa hiyo kazi ambayo najua mimi nilikuwa hiyo.
Yeah, ambayo alicheza na Irene Uwoya na nini ya Mizani wa Mapenzi.
Yeah, na okay. Alafu mbona sasa mbona kwambia huyu jamaa alikuwa binadamu. Yupo kwenye mzani wa mapenzi anaruka. Anabebga natamani mwanangu hapa, sio ni dada huyu anaitwa nani? Nimwambie mwanangu hapa pia uje kupita huku mwanangu, tuwepo huku. Sio, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Yaani mtu ambaye anakutetea ugali naye anataka kuvuta uwepo.
Uje.
Yaani natamani huku mwanangu ungekuwepo huku mwanangu, tungetisha mwanangu, hata ungepita kwenye nini huku. Kwa kuna dada mmoja mimi mwanangu bwana tutaongea naye kama vipi uwepo, unajua. Kwa yule mshikaji alikupo makosa yake kwenye swala zima tu labda tu yayo mengine ambayo yeye si hatujui kwa sababu binadamu mtu anakuwa kamili. Ila alikuwa na roho ya kusaidia, roho ya huruma, ana roho ya utu, ila tu mbaili. Maana tunaweza kwenda kuna unywaji, sisi tukanua unywaji, yeye akataka kudonea huo huo mbaili. Ila ana ubaili.
Okay, naam, hii ni kumbukizi ya Fred Kiluswa tukiwa bado tunazungumza na Baga Mtemi kwenye studio zangu hizi leo. Nimepata bahati hiyo kwa maana ya kuwa na mtu kama huyu mashuhuri tokea akiwa mdogo mpaka anazeeka. Baga, mimi nikutakie kila la heri katika talanta yako hii Mwenyezi Mungu alikupatia.
Shukrani sana.
Unawaambiaje wasanii wa zamani ambao wamekata tamaa? Wamekata tamaa kabisa wakati tasnia inawahitaji na wananchi wanawahitaji, unawaambiaje hao?
Mimi kikubwa kwanza ushauri wangu kwao na upeleka kwamba cha kwanza ambao kinachotufanya sisi mpaka sasa hivi tunaishi, tunapumua na tunaendelea kufanya hizi kazi ni nidhamu. Wasanii wa zamani walikuwa na nidhamu sana kuliko wa sasa hivi. Nidhamu inakuja ndio inakujengea wewe kuwa mtu fulani, inakujengea wewe kubadilika kutoka kwenye sehemu ile ndoto yako ulikuwa unaitaka kwenda kuifikia zaidi na kuikumbatia. Sababu nidhamu inajenga kwenye kuheshimu kwanza kazi yako unayoifanya. Unajua unapopewa kazi mtu anakupa hela, hata asipokupa hela, unajua kukupa tu mtu thamani kuonekana kwenye TV, hiyo thamani moja kubwa sana ambayo baadaye ni kama sisi nimesema mara ya kwanza tulikuwa tupewe hela, lakini sasa hivi tunakuja kufanyaje? Kupata pesa, kusoma script kwa wakati, kupumzika, kuwahi on time location, ukaambiwa saa ngapi umefika pale, unajua. So sasa maproducer wamefika pale, director kafika, wewe ndo msanii unajivutavuta kwa sababu ulicheza series fulani ikaendaga. Huo ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo tushikamane wasanii, tupendane, tutoe matabaka ili tuipiganie Tanzania kwenye swala zima la industry na tusapoti, kwa sababu serikali sasa hivi inasupport michezo. Kwa hiyo sisi natakiwa sisi tufanye, yani tuoneshe kitu cha tofauti sana ili tuweze kufika Hollywood.
Okay. Mpaka hapa mimi kwenye kumbukizi ya Fred Kiluswa nimefika tamati. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Nasim Ngayoma.